Nielewe kitu kimoja hapa. Unadhani hawa wapinzani wa serikali hii wanaweza kuwa wanayatumia haya matukio kutaka kuionyesha dunia au na Watanzania kwamba Tanzania hakuna usalama, ndio maana watu wanatekwa, ili kutafuta namna gani ya kuweza kumwangusha Rais Magufuli, yaani kumshusha Rais Magufuli kutokana na anayoyafanya, kwa sababu inaonekana hakuna sasa hivi ajenda. Kwa hiyo inawezekana hata msaidizi wa Membe amejiteka ili kuhakikisha kwamba kwa sababu wiki iliyopita Membe amezungumza kuhusu mambo ya utekaji. Kwa hiyo inawezekana, je, unadhani inawezekana hii ni ajenda sasa ya upinzani ili mpango wa kujiteka ili kuharibu image ya serikali ya Rais Magufuli?
Kipindi cha wiki mpango
Na nafikiri kwanza unatakiwa huo ndio, yani kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, inabidi upinzani ilai kwenye utekaji tu, kwa sababu hamna ajenda nyingine, kwa sababu ajenda walau rais amemaliza. Yani rais ajenda zote za kimaendeleo pale walipokuwa wanagusa wanalaumu hiki, hakuna. Kwa hiyo ajenda aliyobakiza sasa hivi ni kulalamikia masuala ya utekaji, kuchafua image ya nchi. Na bahati nzuri umenikumbusha kwamba ni wiki moja tu Membe amezungumza alafu msaidizi wake anatekwa. Lakini narudi kwa Zitto, ni wiki moja tu nyuma Zitto amezungumza, amekamatwa nani Zanzibar, amekamatwa Zanzibar akiwa anaelekea Mombasa, msaidizi wake naye wa zamani anatekwa, anaonekana yuko Mombasa.
zungumzia msaidizi wake
Kwa hiyo hivi vitu navyo vinakuwa vinasababisha doubting kwenye mind yetu kwamba inawezekana wapinzani kwa sasa hivi ajenda yao ya kutengeneza kwamba serikali ionekane ina image mbaya nje ya nchi kwenye wale wafadhili. Vile vile unajua sasa hivi watalii wanaongezeka, kwa hiyo kuchafua ili serikali isipate watalii, nafikiri wanatumia haya matukio ya kitoto, kwa sababu ukienda huko nchi za nje matukio ni mengi sana,
Kwa unaweza kusema kwamba wapinzani sasa hawana hoja, kwa hiyo wana ajenda.
hawana hoja
Wapinzani hawana hoja, wana ajenda ya kujiteka.
ya utekaji. Na kubwa lingine ni Chato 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 Chato.
Wito wako kwa vyombo vya usalama vifanye nini ili hii ajenda ya utekaji kama ambavyo unasema ni ya maigizo iweze kufa, ili watu waondoe hofu sasa barabarani, watu waondoe hofu majumbani kwao, kwa sababu kama watekaji hawajulikani, kama watu wanajiteka kama unavyosema, alafu wanarudi uraiani, hakuna kinachoendelea, hofu iko pale pale. Sasa wito vyombo vya usalama, wito wako vyombo vya usalama vifanye nini ili kukomesha hii michezo ya kuigiza ya utekanaji?
Vyombo vya usalama mimi nimezungumza sana mpaka unafikia kipindi hata mimi mwenyewe nilitekwa, si nipo na ushahidi upo Central pale.
Ndio.
Ushahidi walioniteka walikamatwa, wengine wakaachiwa huko Central.
Sawa sawa.
Lakini vile vile huyo Kibanda si alitekwa na ushahidi upo, waliomteka wanajulikana. Lakini vyombo vya usalama vimekuwa vinaacha hayo mambo yanaenda hivyo hivyo. Lakini vile vile huyu Alan si yupo?
Ndio.
Wanashindwa nini kumchukua Alan? Kwa sababu haiwezekani tu mtu anaacha Tabata afu anaambiwa tukuache wapi? Mtekaji anakuchukua afu yupo, mwite Rafael Ogang, mwite, zungumza nao. Lakini rais alitalia kuhusu Mo kwamba Mo watu walikunywa naye chai au vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo vitu vingine tunaanza kufikiria kwamba ni masiara, kwa sababu tunapoendelea kuyanyamazia masuala yanachafua image ya nchi yetu. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama lazima viamue kuchukua maamuzi magumu, kwamba lazima viite watu ambao wana ushahidi wametekwa. Tupo sisi, tuna uwezo wa kutoa ushahidi, lakini vile vile wakina Alan wapo, waitwe waeleze kila kitu. Wanakuchukua, wanakupeleka Tabata, wanakufikisha kona sijui fulani karibia na nyumbani kwako, watekaji wanakueleza nini. Sasa inaonekana ni michezo ya kuigiza.
Kibaya zaidi, Zitto amesikika akivituhumu vyombo vya usalama kwamba ndivyo vinahusika na masuala ya utekaji, na hakuna hatua yoyote, hakuna response yoyote kutoka vyombo vya usalama. Unadhani wananchi wakiamini kwamba vyombo vya usalama ni utekaji wanakuwa wanakosea? Kwa sababu Zitto amewatupia tuhuma nzito kabisa kwamba wao ndio wamehusika kumteka msaidizi wake.
Na hajachukuliwa hatua.
Hakuna hata Zitto ameitwa kutoa maelezo, hakuna chochote kile. Unadhani kuna nini, kigugumizi gani vyombo vya usalama vinapata kumhoji hata Zitto kwamba hizi tuhuma una uhakika nazo
Je,
Na hilo hata mimi napenda nikwambie, hata mimi huwa nashangaa kwa sababu kama Zitto anasema msaidizi wangu ametekwa na vyombo vya usalama, afu mnamwacha msaidizi kwanza, amuiti Zitto, afu amuiti msaidizi wake, inatia doubt.
na vyombo vya usalama?
Kwa hiyo vile vile lazima inaacha maswali mengi sana.
inaacha maswali mengi sana.
Kwa hiyo hata kiongozi wetu Wa nchi anatakiwa sasa amulike hilo swala, kwa sababu haiwezekani wanamchafulia image. Sasa hivi tuna watalii wengi, kila siku tunaongeza watalii, lakini watu wanachafua nchi. Vyombo vya ulinzi vya usalama vinaangalia, Zitto anasema ushahidi upo, vyombo vya ulinzi na usalama vina, kwa nini visiamue tukajua mtekaji ni huyu? Kwani kuna shida gani ambayo mimi inanishangaza sana.
Bwana Yona, si tunashukuru kwa kugusia hilo swala. Turudi kidogo kwenye mtazamo wako juu ya demokrasia nchini. Tangu Rais Magufuli ameingia madarakani, tunaelekea kwenye miaka 4 sasa hivi kukamilisha. Je, kumekuwa kuna mtazamo